Bwana, kwa mara nyingine tena 2021 tuzo za BET zinatangazwa. Zimetangazwa leo tarehe 28 mwezi wa 5 kwamba tuzo hizo zitafanyika Juni tarehe 27. Sasa jambo kubwa ambalo tunajivunia sisi Tanzania ni kumwona Diamond Platnumz akitajwa tena kwa mara nyingine tena kushiriki kwenye tuzo hizo. Mara mwisho kutajwa ilikuwa ni mwaka 2018 ambako Diamond Platnumz alikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho lakini akashindwa kuchukua. Sasa BET ni tuzo kubwa sana duniani ambako inajumuisha wasanii wengi wakubwa kama kuna Chris Brown, Alicia Keys, wakina Taylor Swift pamoja na kama wakina Beyonce. Kwa hiyo ni platform kubwa sana, ni tuzo zenye heshima kubwa sana duniani. Sasa Diamond anaingia kwa mara ya pili sasa kuweza kuingia kwenye vinyang'anyiro hivyo, lakini sasa ugumu unakuja kutokana na ile list ya watu ambao wanashindana nao. Diamond Platnumz amewekwa kipengele kimoja cha Best International Act, akiwepo pamoja na Burna Boy, akiwemo Wizkid na Diamond Platnumz, hawa watatu kutokea Afrika na wengine waliobaki kutokea mabara mengine.
Best International Act, Burna Boy, Nigeria.
Sasa mchuano wa Afrika unatabiriwa kuwa mkali sana, watu wengi hawampi sana nafasi Wizkid kwa sababu Wizkid mwaka huu hajafanya mambo makubwa sana. Changamoto ipo kwa Diamond. Je, ana uwezo wa kumpiku Burna Boy na kuweza kuchukua tuzo hiyo? Watu wengi hawampi sana nafasi Diamond kutokana na makali ya mzee mzima Burna Boy.
Kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilometers. I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. People think I be Johnny just come, like I just got rich, like my money.
Bwana Burna Boy mwaka 2021 amekuwa ni wa moto sana, amechukua tuzo ya Grammy, lakini pia ana tuzo nyingi sana za Kiafrika amezibeba. Hivyo anampa wakati mgumu sana Diamond Platnumz kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kwa sababu ni kweli Diamond Platnumz ana hiti nyingi sana, lakini
Hope you know say this you say where you carry for back they make me the quick quick quick, baby quick quick quick. Ah, kankupa kiwese nese nese.
bwana, lakini watu wengi wanampa nafasi Burna Boy kutokana na mwaka huu wa 2021 Burna Boy amefanya mambo makubwa mengi sana. Hata albamu yake Twice as Tall imechukua tuzo huko Marekani na inatajwa kuwa albamu kubwa sana kwenye mauzo. Lakini pia Diamond Platnumz inabidi ajipange kwelikweli kwa outweight Burna Boy, kwa sababu mara nyingi sana Burna Boy akiwekwa kipengele kimoja kwenye upande wa tuzo na Diamond Platnumz, mara nyingi Burna Boy anakuwa na outweight Diamond, yani huwa anamtoa nishai, anampiku sana Diamond kwenye tuzo. Sasa watu wengi wanatupia macho safari hii mwaka 2021 tuzo za BET wamekutana tena kwenye kipengele kimoja cha Best International Act, ambako kwa Afrika kuna Burna Boy, kuna Wizkid pamoja na Diamond Platnumz. Watu wengi nishasema hawampi nafasi Wizkid kwa sababu mwaka huu Wizkid ameonekana hajafanya mambo mengi makubwa. Nafasi inaenda kwa Diamond pamoja na Burna Boy. Mchuano unakuwa ni mkali sana. Sasa tuzo, utaratibu wa kupiga kura utatolewa na wenyewe BET. Lakini pia ukiachilia mbali Wizkid kutoa nyimbo yake na Beyonce ambayo ilichukua tuzo ya Grammy, haimpi uzito sana kuweza kushindana na hawa manguli wawili. Sasa tusubiri tuone hiyo tarehe 27 mambo yatakuwaje.